Ashukuriwe Allah subhanahu wa ta'ala, sala na amani zimwendee mbora viumbe mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye na alize na maswahaba zake na Waislamu ambao watafuata sunna zake hadi siku ya malipo. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala tujalie miongoni mwa hao. Nina imani sintokuwa ni mzungumzaji, tunamjua ni Sheikh, lakini nimekamata nafasi hii kwa kumkaribisha na gisi muda umeshalipa, sintokuwa na mengi ya kuzungumza isipokuwa tu niseme karibu katika mji wetu wa Rumonge na atufikishie yale ambayo atakuwa ametuandalia. Barakallahu fikum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin ya Rabb. Ma takallama alima nutqahu ومن سكت علم سره ومن مات فإليه منقلب. لا تدركه الأبصار وهو يدرك الأبصار وهو اللطيف الخبير. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وصف نوحا بأنه كان عبدا شكورا، ووصف أيوب بأنه كان أوابا صبورا، وكلم موسى تكليما، وقال ليحيى يا يحيى خذ الكتاب بقوة وآتيناه الحكم صبيا، وجعل النار بردا وسلاما على إبراهيم فكانت له ضياء ونورا، وألقى قميص يوسف على وجه يعقوب فارتد بصيرا، وأرسل الحبيب محمدا شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا وقائدنا ورائدنا وأسوتنا وشفيعنا وشيخنا وأستاذنا ومعلمنا محمدا رسول الله. والله ما خلق الإله برا ولا بشرا يرى كمحمد بين الورى، فجزاه الله خيرا ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Watukufu wa Islam, wapenzi na wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, awali ya yote tunaanza kumshukuru Muumba wa mbingu na ardhi, Allah ambaye ametuneemesha neema mbalimbali, ambaye mwenyewe alizungumza katika kitabu chake, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, na hata mukikaa chini mukahesabu neema za Allah, hata mkitumia kalikuleta, Allah anasema hamwezi mukazihesabu neema zake. Miongoni mwa neema hizo ni yeye kutujalia kukusanyika katika ukumbi huyu wa kheri kwa ajili ya kukumbushana machache katika mengi aliyotuachia Bwana Mtume Muhammad. Nimwombe Allah atupe utulivu, sakina, baraka na amani katika kikao chetu hichi. Ya Rabbi, tunakuomba kila hatua tulioipiga kutoka majumbani mpaka katika ukumbi huyu Uwe ni sababu ya kutufutia makosa na madhambi tulionayo. Ya Allah, tunakuomba utupe manafi na fawaid zitakazotokamana na kikao hichi. Yale yatakayozungumzwa katika kikao hichi, ya Rabbi, tunakuomba utupambe nayo katika matendo yetu ya kila siku. Na mwisho kabisa, kama ulivyotukusanya katika ukumbi huu, tunakuomba utukusanye katika pepo ya Firdausi pamoja na mtume wetu Muhammad. Watukufu wa Kiislamu, nina furaha kubwa isiyokuwa na kifani, furaha isiyokuwa na kiasi wala basi, kwa mara ya kwanza kukutana na nyinyi akina mama wa kheri katika mji wenu huyu wa Rumonge. Nini nilichoandaa kiwe kama zawadi kwenu katika siku ya leo? Nimeandaa zawadi inayosema risalatun qasiratun ajilatun ila ahli Rumonge, ujumbe mfupi wa haraka kwa watu wa Rumonge. Wama adraka ma Rumonge, kipi kitakachokujuza hii Rumonge? Rumonge ni katika mji miongoni mwa miji iliyobeba nuru ya Uislamu. Kila kona au kila kona ya mitaa yake utakuta kuna ile nembo na nuru ya Uislamu. Hutovuka mtaa wa kwanza wa pili, utakuta jalabib na hijabu ndizo ambazo munazopisana barabarani. Kila kona ya mtaa utakuta kumejengwa msikiti. Ikifika muda wa sala, adhana inalia kila kona. Sasa ujumbe wangu ndugu zanguni, neema hii muliokuwa nayo akina mama, musije mukaiharibu na mukaichezea. Ni neema iliyokuwa kubwa kweli kweli. Nasema haya kwa sababu kule kwetu Bujumbura ipo mitaa iliyobeba nembo ya Uislamu, ipo mitaa ambayo ina nuru ya Uislamu. Ukiona hiyo mitaa unauona Uislamu, lakini mitaa hiyo imeanza kuchafuliwa na baadhi ya makundi machafu yaliyojitokeza katika ulimwengu wa sasa. Kama makundi hayo hayajafika katika mji wenu, basi muombeni Allah Mwenyezi Mungu ajalie makundi hayo yasiingie katika mji wenu huu. Na kama yatakuwa tayari yameshafika katika mji wenu huu, basi simameni kwa pamoja na kwa nguvu zote, kwa kauli moja, kuyapiga vita makundi hayo ya kipotovu ya kibatili. Makundi haya ni makundi ya akina mama, na ndio maana nikataka ujumbe huyu kufikishieni akina mama watu wa Rumonge. Nimehesabia takriban kama makundi 7 Bujumbura yaliyojitokeza katika miji hiyo ya Kiislamu. Waislamu, ni kufahamisheni jambo, pale ambapo sisi Waislamu tunapochafua katika miji yetu hii ya Kiislamu, halitotazamwa tu watu, bali hata dini ya Mungu vile vile itatazamwa. Waislamu wakiwa ni wachawi, itatukanwa mpaka dini ya Uislamu kwamba ndo dini ya uchawi. Waislamu wakiwa wana akhlaki chafu, itatukana kwa sababu asilimia kubwa ya wenyeji wa sehemu ile ni Waislamu, basi itaonekana kama tabia chafu ile ndo tabia ya Uislamu. Na Waislamu tukibeba tabia nzuri, tukiwa na sifa nzuri hata kwa wasiokuwa Waislamu, kitakachokwenda mbele ni ile dini yetu, kwa sababu wingi wetu utasapoti na kuonyesha ile dini yetu tukufu ya Kiislamu. Makundi 7. Kuna mji unaitwa Buterere kule kwetu, ni mji katika miji ambayo ina nembo ya Uislamu kama mji wenu huyo. Lakini kuna akina mama wametengeneza group, akina mama wametengeneza kundi wanaitwa Mama Kimbo. Kundi la kwanza hilo. Kuna akina mama wengine wanaitwa kundi shupavu, wako Kibenga hao. Kuna mama wengine wanaitwa Kabondo Star.
Watu wa kudumbwiza na wakurusha roho kama wanavyosema. Watazame Mwenyezi Mungu, ipo siku atazirusha roho zao, ndio watamjua kwamba Allah yeye ni Al-Qahiru Al-Wahidu Al-Jabbar. Kuna kundi lingine linaitwa kundi la msondo. Katika mialiko, katika mahfali ya harusi, hao ndo wanaalikwa kuja kuleta ushaitani wao katika jamii. Alafu kuna kundi la kucheza mizuka. Sijui kwani yote yapo hapo. Ya subhanallah. Makundi ya kucheza mizuka. Nimetaka nizungumze kuhusiana na haya makundi. Ikhwani, tuchunge hii nuru tuliyokuwa nayo kwetu sisi. Na haya yote ni kwa sababu ya kufuata kumbo. Yanaweza yakawa yameshafika kule kwetu, lakini nchi ni moja, taratibu yatakuja moja baada ya nyingine, mukajikuta na nyinyi mumevamiwa na mashaitani wa kibinadamu, wakichangiwa, wakipewa fikra na mashaitani wa kijini kwa ajili ya kuja kupotosha umma. Tusiwe wafuata kumbo. Katika athari nasema la takunu immaatan, musiwe wafuata kumbo. Taquluna in ahsana nnasu ahsanna, watu wanasema watu wakifanya mazuri na sisi tutafanya mazuri, si tukakuwa ni watu wa kuiga tu, tukiwaona wamefanya na sisi tunafanya. Na haya yote yanatokea nchi jirani, yakitokea ufuska na uhuni, wakitokea wanawake wahovyo, wakitokea kina mama wahovyo, na sisi tunaiga yale mambo ya hovyo. Tumekuwa watu wa kuigaiga, kwa tusi watu wafuata kumbo, kwamba wakifanya watu na sisi tunafanya, wakifanya mazuri na sisi tunafanya mazuri. Wa in asau, na ikiwa kama wa in dhalamu dhalamna, na ikiwa kama watadhulumu, wakafanya maovu, wakaenda katika ushirikina, wakaenda katika mambo ya kibatil, na sisi tunaingia humo humo katika mkumbo. Tumeambiwa tusi watu wafuata kumbo. Walakin watinu anfusakum, lakini zitayarisheni nafsi zenu. In ahsana nnasu, ikiwa kama watu watafanya mazuri, waigeni kwa mazuri kama mlivyopendezana katika kikao hichi. Wako watu waliohamasisha na wako watu waliohamasika, wako watu walioona wenzao wanafata mambo ya kheri na wao wakaingia katika yale mambo ya kheri. Mkiona makundi ya kheri ya akina mama kama haya, basi na nyinyi igeni na mfuate. Lakini wa in asau, ikitokea watu wamezua, watu wamekuja na mambo machafu, mambo maovu, mambo mabaya, kwa hiyo fala tudhlamu, nyinyi musidhulumu nafsi zenu kwa kuwaiga na kuwafuata. Waislamu, na tuwe tayari yanapotokea makundi hayo ya kibatili. Nimeambiwa hapa pako makundi ya kucheza mizuka, na hawa wengine mnaweza mkakuta ni majirani zetu, wengine ndugu zetu. Tusikae kimya ikhwani, tuwashike mkono, tuwazungumzishe kwa upole na maneno yaliyokuwa mazuri, tuoneshe kwamba haya wanaoyafanya sio, tuwaelekeze katika mstari uliokuwa wasawa. Hapo ndipo tutakuja kuwaokoa wao na kujiokoa sisi. Waislamu, tunapoona machafu yanapotendeka katika mji, kisha na sisi tukazima vinywa vyetu, tukazima midomo yetu, tusikemei ule uovu unaofanyika, tutambua kwamba maafa yatakapokuja, gharqa itakapokuja, maangamizo yatakapokuja kutoka kwa Mola wetu, yataanza na sisi kisha na wao, hatutobakia hata mmoja. Ndugu zangu, Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, katika hadithi yake alizungumza katika kitabu cha Imamu al-Bukhari, hadithi ya Nu'man ibn Bashir, Mtume alizungumza katika maneno yake akasema, mathalu alqaimi ala hududi llahi alwaqi'u fiha, mfano wa yule anayesimama juu ya mipaka ya Allah, kwa wale wanaoingia katika mipaka hiyo. Bimaana mfano wa yule aliyejitoa kimasomaso, Akajiweka tayari kukemea maovu yanapojitokeza, akayazungumza, akayakemea, akawakataza watu waovu wanapoleta maovu katika mji. Mtume akatoa mfano mzuri kweli kweli, akasema kamathali lqaumi istahamu ala safinatin faasaba ba'duhum a'laha wa ba'duhum asfalaha. Mtume anasema ni mfano wa watu waliopanda juu ya safina, wanaelea juu ya maji, lakini safina hiyo imekuwa na ngazi mbili. Safina hiyo ina daraja mbili. Kuna wale waliokuwa katika daraja ya juu na wako wale waliokuwa katika daraja ya chini. Bwana Mtume akasema fakana alladhina fi asfaliha idha staqaw min almai marru ala man fawqahum, wakawa wale watu waliokuwa katika daraja ya chini wanapotaka maji wanapanda katika daraja ya juu ili wapate maji, wanapita kwa wale waliokuwa katika daraja ya juu ndo wanapata maji, kisha wanateremka chini. Siku moja wale waliokuwa katika daraja ya chini wakaweka kikao, wakafanya shura. Kikao chao kilikuwa na maamuzi haya: lau anna khariqna fi nasibina kharqan wala nu'dhi man fawqana, kama hapa chini yetu sisi kuna maji, kama tutatoboa tobo hapa tutapata maji kwa wepesi, kwa sababu sisi tupo juu ya maji. Ikiwa tutatoboa tobo hapa tutapata maji kwa wepesi, alafu hatutowaudhi waliokuwa juu yetu. Nyi hamuoni kwamba kuna karaha kila wakati tunapita juu, tunawapita juu? Nyi hamuoni kwamba tunawataabisha, tunawaudhi? Sasa ikiwa kama tutatoboa tobo hapa, jambo litakuwa sahali, tutafanya jambo, maji tutayapata kwa wepesi. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalamu anasema fa in yatrukuhum wama aradu ahlaku jamia, ikiwa wale watu wa juu watawaacha hawa watu wa chini na huyo upumbavu wanaotaka kufanya, wakawaachia hivyo watoboe tobo, Mtume anasema wataangamia wote, wataangamia wa chini na wataangamia wa juu. Wa in akhadhu ala aidihim najwan wa najau jamia, lakini kama watawashika mkono wakaambiwa, jameni, hilo munalotaka kufanya acheni kwa mara moja, Mtume anasema watawaokoa na wataokoka wote pamoja. Haya maneno ya Bwana Mtume yanatufundisha yanapoingia makundi ya upotovu, makundi maovu, makundi ya watu wabaya katika mji, tusiakalie kimya. Tukiakalia kimya tutakuja kuangamia baada ya wao kuangamia. Watukufu wa Kiislamu, yatizameni hayo. Katika makundi haya niliyoyataja, kuna hili kundi kule nyumbani linajiitwa no stress. Allah akujalieni kundi hili lisifiki katika mji wenu huyu. Ili kundi kama kuna wanawake wachafu ni kundi hili. Kwani kazi yao nini? Hawa kazi yao wao wanamaliza zile saha, wanaghariza wao kwa wao, hawana haja ya mwanamume wala ya mume. Anayemtosha yeye ni mwanamke mwenzake. Msiba, tazama jamii ilipofikia. Na haya mambo sasa hivi yameanza kuenea ulimwenguni kote, mambo ya ushoga, mpaka vijana wa kiume nao wameanza kuingia katika uhuni na ufuska na ubaradhuli kama huyu. Allah wakinge vijana wetu. Ikhwani, hakika miongoni mwa mambo machafu ni haya mambo ya ushoga. Allah hajatuumba sisi hivyo. Allah aliwaumba wanamume na akawaumba wanawake. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja, tumeumbiwa wake sisi. Lakini kuna watu wanasema wao hawana mpango na wanamume, wana mpango na wanawake wenzao. Na kuna baadhi ya wanamume wahovyo wanasema hawana mpango na wanawake, wana mpango na wanaume wenzao.
Makundi haya yatakapoingia katika miji, ikhwani, tusimame kwa pamoja tuyazungumze kwa ukali kweli kweli, la sivyo tutapata hasara. Bwana Mtume Mwenyezi Mungu alieleza katika Qur'ani akasema, lu'ina alladhina kafaru min bani Israila ala lisani Dauda wa Isa ibn Maryam, wamelaaniwa wale waliopinga waliokufuru miongoni mwa wana wa Israeli, wamelaaniwa kwa kinywa cha Daudi na Isa wana wa Maryam. Kwa nini mpaka wapate laana? Asema Mungu, kanu la yatanahawna an munkarin faaluhu, walikuwa hawakatazani machafu waliokuwa wakiyafanya. Wao wameona kwamba ni mambo yako very easy, mambo yako simple, wakayadharau, machafu yakafanyika. Miji ya Kiislamu ndugu zanguni, kule kwetu inadidimia. Kwa neema hii ambayo tunaiona, tusije tukaiharibu, tuishikilie kwa magego na mikono miwili. Kundi hili ndugu zanguni, ukisoma Qur'ani utaona uanzilishi wa mambo haya Mwenyezi Mungu alivyoteketeza. Nenda ukaisome Qur'ani, watu wa Nabiyullahi Lut, Qaumu Lut ndio watu wa kwanza walioanza kutangaza ushoga duniani. Watu wa Lut, watu wa Lut waliofanya ushoga, wakaufanya kama ni tamaduni, walifanya ushoga wakautangaza hadharani. Maal asafi shadidi, kinachosikitisha, kinachouma, utakuta waliokuwa mstari wa mbele katika mambo haya machafu maovu, aktharuhum au aktharuhunna muslimat, wanawake wengi ni wanawake wa Kiislamu, wale waliosema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Hao ndio utawakuta wako mstari wa mbele katika mambo hayo machafu. Lakini tupate mazingatio na ibra kwa Nabii Lut. Yalipotokea makundi hayo machafu, wakawa wao wanatoshelezana wanamume kwa wanamume, mpaka mwenyewe alikuwa akiwaambia ataatuna rijala shahawatan min duni nisa, jamani nyinyi matamanivu yenu munayapeleka munayamaliza kwa wanamume kinyume na wanawake. Hilo halikumfanya mtume wa Mungu kukaa kimya. Mtume wa Mungu alisema, na sisi yanapotokea makundi kama hayo tuzungumze, tusikae kimya, tuongee. Nabii Lut alikuwa akiwaambia atatuna alfahisha, jamani munakuja na machafu, mpaka wakamletea vitisho, mpaka wakawa wanawafukuza, akhriju ala Lut min qaryatikum, waondosheni hawa watu wa Lut katika miji yenu, kwa ajili ya kuzungumza maovu yanayofanyika katika miji. Akuacha kuongea, alizungumza kwa kasi kubwa. Hivi mnajua nyinyi nini kilichowatokea? Kama tuna hofu ndugu zanguni na Allah, basi tusiache machafu yaingie katika miji yetu, hasa miji hii iliyokuwa na nuru ya Uislamu. Mwenyezi Mungu alipotaka kuangamiza aliwatuma malaika watatu. Walikuja kwa maumbile ya kibinadamu, vijana mahandsome boy kama wanavyosema vijana wa mjini, wazuri kweli kweli, ukiwaona unaweza ukatua denda kwa uzuri wao. Walianza kwa Nabiyullah Ibrahimu. Mungu alitusimulia habari zao katika Qur'ani. Kwani Allah anasemaje? Mwenyezi Mungu anasema
هل أتاك حديث ضيف إبراهيم المكرمين إذ دخلوا عليه فقالوا سلاما قال سلام قوم منكرون فراغ إلى أهله فجاء بعجل سمين
Allah anampa habari hizi Bwana Mtume Muhammad, aambie Muhammad, zimekwisha kujia habari za wageni watukufu walipoingia kwa Nabiyullah Ibrahim, vijana watatu. Ibrahimu alipowaona ni wageni, Allah anasema kwanza akawapa maamkizi ya Kiislamu, na wao wakarejesha salamu ile moja kwa moja. Ibrahimu akawapeleka mpaka kwake, faragha ila ahlihi, akenda mpaka kwa mke wake na akamwambia leo tumepata wageni. Fajaa biijlin samin, kwa muda huyo huyo akamwangusta kondoo aliyenona kwa ajili ya wageni wake. Akaandaa chakula, kaandaa karamu. Kwa dakika chakula kikaletwa mbele ya wale vijana. Lakini msisahau kwamba wao ni malaika, walmalaikatu la yaakuluna wala yashrabun, malaika hawali wala hawanywi, na wamewaletea chakula. Allah anasema falamma raa aydiyahum la tasilu ilayhim nakirahum faawjasa minhum khifa. Allah, Ibrahimu alipoona mikono yao, maana walikuwa wananyosha mikono alafu mikono haifiki kwenye kile chakula. Ibrahimu alipoona hali ile akapatwa na oga, wakamwambia la takhaf, usiogopi, sisi ni mitume tuliotumwa na Mola wako, na hapa tumepita tu, lengo la kupita tumekuja kukubashiria kwamba utazaa mtoto Ishaq. Lakini hivi tunakwambia tunakwenda huko katika kijiji cha Sodoma na Gomora, tunakwenda kwa watu wa Lut, na huko tunakwenda kwa amri moja ya mmiliki wa mbingu na ardhi, kwenda kuangamiza kijiji hicho. Nabii Ibrahimu aliposikia habari hizo akapata oga, kwa kuwa Lut ni ndugu yake, akamwambia jamini, inna fiha Luta, huko ambapo mnaposema yuko Nabii Lut. Wakamwambia Ibrahimu, weka chini, sisi tuna maelekezo yetu, nahnu a'lamu biman fiha, sisi tunajua waliokuwa mule. Nabiyullahi, wale malaika wakatoka wa mguu mosi mguu pili mpaka katika kijiji hicho cha watu wa fuska wa fidhuli kweli kweli, watu wenye tabia za ushoga, watu wa kuingiliana waume kwa waume, wake kwa wake. Walipofika pale, Nabii Lut alipowaona vijana wale, tena akaona wana athari za ugeni, akapata uoga, roho yake haikutulizana. Vijana wa watu maskini watakuja kufanyiwa mambo machafu, moja kwa moja akawapeleka kuwaficha mpaka nyumbani kwake. Hapo roho haitulizani, anajua hawa vijana wahuni wakifika tu hapa, basi wageni wangu wote wamekwisha. Lakini mke wake Lut alikuwa khabithi, mchafu. Na unaweza ukajiuliza kwa nini hawa wake walikuwa ni wachafu alafu ni wake wa manabii. Allah ametusimulia ndani ya Qur'ani akasema, kanata tahta abdaini min ibadina salihaini fakhanatahuma. Hawa wanawake walikuwa wakiwafanyia khiana manabii, bimaana wao walikuwa wakiwa mbele ya waume zao wanajionyesha kwamba wako pamoja na waume, wanajionyesha kwamba ni watu wema. Hivyo waume zao walikuwa hawajui uchafu wanaofanya wakina mama hawa. Ndio maana Mungu akasema fakhanatahuma, wakawafanyia khiana. Basi mwanamke yule akaenda kupeleka ripoti, wako vidume tena mahensamu wameingia. Tahamaki, nyumba ya Nabii Lut ilikuwa imeshazingirwa na vijana wa hovyo, ambao ulimwengu wa sasa, ikhwani, tuko katika zama ngumu, tupo katika zama za mwisho, zama nzito kweli kweli, ambazo Bwana Mtume Muhammad alizitabiri na wala hakuzisema kwa uzuri. Yako mengi yatatokea katika zama hizi, tusipokuwa makini tutakuja kuikosa pepo baada ya kuikosa dunia. Zama ngumu kweli kweli. Haya mambo ya ushoga unaosikia yanatangazwa kwa nguvu na mataifa, wanatilia budgets, wanatangaza kwa nguvu zao.
ili vijana wetu wawe katika mambo ya uhuni na wadada zetu wawe katika mambo ya uhuni. Mwenyezi Mungu atukinge na hayo. Hapa kuna ujumbe nimesema, wanasema kuna mama anatafutwa nyumbani, anaitwa Mama Nyanzira. Mama Nyanzira, kama yuko hapa basi ajue kwamba nyumbani wanamtafuta, afike nyumbani mara moja. Kwa akili zenu zirudishi kwangu tena, tunaendelea na somo. Nabii Lutu alipozingira nyumba yake alipata hofu kweli kweli. Nabii Lutu Mwenyezi Mungu alimjalia watoto wa kike tu, hajawahi kuzaa mtoto wa kiume. Lakini watoto zake wa kike walikuwa katika misingi mizuri na akhlaki njema waliolelewa na baba yao mzazi. Lakini wanawake hawana cha kumsaidia zaidi ya kilio, kama mnavyojijua Wakawa wao wanalia kilio tu kikubwa tu, hawana la kufanya. Lutu ndo anapambana kwenye ule mlango. Tena nawaambia jameni, haulai banati hunna athaharu lakum, hawa ndo wanawake, hawa wanawake ndo wasafi kwenu. Lutu, sisi hatuna mpango na wanawake kama walivyo wanawake hao wachafu na wanaume wachafu. Baada ya kuwa wale watu wake walipong'ang'ana na kutaka kuvunja mlango wake, hapo ndipo nabii malaika walipochenji sasa, wakabadili, wakamwambia Lut, tulizana, sisi ni mitume kutoka kwa Mola wako, na hapo unapotuona tumetumwa na Allah kuja kukiangamiza kijiji hichi, na taimu ya maangamizo ni asubuhi, alfajiri ndo muda wa kuangamiza kijiji, au muda wa mchana. Tena wanamuuliza, laisa subhu biqarib, hivi Lutu hauoni kwamba asubuhi iko karibu? Muda wa kutoka nyumbani na watu wako itakuwa asubuhi, ikifika alfajiri anzeni mbele, wala msirudi nyuma. Mnajua nini alichokifanya Mola wetu? Waislamu, hapo ndipo utajua kwamba Mwenyezi Mungu anatisha. Tena Allah alisema wala yakhafu uqubaha, anapoleta maangamizo hana hofu ya chochote kwamba Umoja wa Mataifa utasimama umwekee vikwazo. Mungu anasema hana hofu ya matokeo atakayotokea baada yake, anawafutilia mbali. Mwenyezi Mungu aliwachota watu wa Nabii Lut, aliwachota kama godoro, kisha akawamwaga kama chapati. Allah aliwapa adhabu tatu mfululizo, waliadhibiwa kwa hatua tatu mfululizo. Mwenyezi Mungu alizizungumza ndani ya Qur'ani. Allah anasema falamma jaa amruna ja'alna 'aliyaha safilaha, ilipokuja amri yetu, Allah anasema tuligeuza tukaifanya ardhi ikawa vice versa. Mwenyezi Mungu alijalia juu yao kukakuwa ndo chini yao. Ulama tafsiri wanasema wakulima waliokuwa wanalima hawana habari kwamba ardhi imesapandishwa angani, kisha Mwenyezi Mungu akawamwaga. Alafu isitoshi, Mwenyezi Mungu anasema wa amtarna alaiha hijaratan min sijilin mandud, Mwenyezi Mungu akawateremshia mvua ya mawe yenye moto kutoka mbinguni. Musawamatan inda rabbik, jiwe hilo, kila jiwe lilikuwa na alama kutoka kwa Mola wako. Pa kuzingatia, Allah anamaliza anasema wama hiya min adh-dhalimina bibaid. Zingatia, weka mstari chini ya kilima hichi, wama hiya min adh-dhalimina bibaid. Usidhani kwamba habari ya kuangamiza watu wa Lut imeisha kwa watu wa Lut. Allah anasema hilo ambalo Mungu amelifanya kwa watu wa Lut haliko mbali kwa wale watu madhalim, haliko mbali. Kama Mungu ameweza kuangamiza wale, Hatoshindwa kuangamiza wale madhalimu wenye kitendo kichafu kama hicho. Katika makundi machafu ni makundi ya kucheza mizuka. Na kuna faida gani katika hayo? Mama wa Kiislamu, unavaa unapendeza, hijabu yako masha Allah, alafu munakuja kuuchafua mji kwa mambo ya kibatili maovu kama hayo. Mizuka ni mambo ya kishirikina, na Mwenyezi Mungu ametukataza mambo hayo ya kuabudia mizimu. Katika Qur'ani Mungu amesema innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaitani fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Hakika ya pombe na kamari na kuabudia mizimu na kupiga bao, yote hayo anasema Mola ni uchafu, inatokamana na shetani. Jitengeni naye ili mpate kufaulu. Yote hiyo ni katika a'malu shaitani. Tuweni makini tusije tukaghurikwa na mashetani, tusije tukadangana na iblisi lain. Na kama wapo, na nina imani hapa hawapo wacheza mizuka, lakini watambue ya kwamba katika madhambi mazito mazito ni madhambi ya shirki. Alikuja bwana mmoja Abdullah ibn Mas'ud, alimuuliza bwana Mtume, ayu dhanbun a'zam, ni dhambi gani kubwa kuliko katika madhambi yote? Majibu ya Mtume alisema, antaj'ala lillahi niddan wa huwa khalaqaka, ni kumjalia Mwenyezi Mungu kuwa na mshirika ya kuendeka kuumba. Dhambi ya shirki. Na ni moja katika dhambi ambayo Mwenyezi Mungu alisema katika kitabu chake kilichotukuka kwamba ni dhambi ambayo hatoisamehe kamwe. Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Mwenyezi Mungu kamwe hatomsamehe yule mwenye kumshirikisha, lakini anaweza akasamehe kinyume na shirki kwa yule ambaye atakayemtaka yeye. Mtu anaweza akafa ni mzinifu, lakini alikuwa anasali na anafanya uzinifu, akafa ni mzinifu, mfanya maasi, asema Mungu, Allah anaweza akamsamehe akitaka, lakini kwa mshirikina hapana. Kwa kama kuna kazi mbaya ni hiyo, acheni kabisa. Katika makundi machafu mapotovu ni hayo. Na siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu atawafufua na hayo ambao wanamshirikisha Allah. Amesema Mwenyezi Mungu, wa yauma yahshuruhum jami'a thumma naqulu lilladhina ashraku makanakum antum wa shurakaukum. Ni siku ambayo Mwenyezi Mungu atawafufua wote, wao pamoja na hayo hiyo mizimu yao itafufuliwa pamoja. Kisha wataambiwa wale ambao waliokuwa wakifanya ushirikina wakae wao pamoja na wale waliokuwa wakimshirikisha wakivifanyia shirki wakae sehemu moja. Waislamu, haya ni katika makundi machafu ni haya makundi ya msondo. Akina mama, harusi bila ngoma haiwezi kawa harusi. Harusi bila kujirusha roho kama mnavyosema haiwezi kawa harusi. Tena wengine wanasema lazima tujishepetue. Shekhe, ndo siku yetu hii, lazima tujirushe roho. Ipo siku utarushwa roho na malakul mauti, hapo ndipo utajua kwamba Allah ni mkali wa kuadhibu. Mama zetu waliolewa hawakuwa na mambo ya upuuzi kama hayo tunayofanya leo sisi. Makundi tena wanajikusanya watu ili kundi fulani kwa ajili ya mambo fulani. Ikhwani, litizameni ujumbe wangu kwenu akina mama wa Rumonge, neema ya nuru hii ya Uislamu msije mkaiharibu.
Na sana nyinyi wakina mama ndo mnakwenda sana. Mara nyinyi kila jambo dogo mmeshakuwa ni wepesi sana wa kudanganywa. Akina mama mnadanganyika sana kwa jambo dogo. Makundi mengi utakuta makundi ya kina mama yamejikusanya, si makundi ya kheri, yapo kwa ajili ya ufuska. Sisi tumefika Kigoma pale, tulikuwa tukivuka kila barabara mbili au kila mtaa, unaenda kwenye mtaa mwingine unasikia kigodoro, mtaa mtaa kigodoro, mpaka unajiuliza hao akina mama wa huyu mtu mbona hawajiheshimu? Sasa na sisi tusitaki kuiga tabia chafu kama hizo tukazileta katika miji yetu, tutakuja kupata hasara na hatutopata baraka kutoka kwa Mola wetu. Waislamu, ni sisemi mengi sana nikakuchosheni, maneno machache madogo ndio maneno yaliyokuwa mazuri, lakini nikiendelea nasema hapa mnaweza mkasahau hata pale ambapo tulipoanzia. Tumwombe Mwenyezi Mungu atujalie tu miongoni mwa wale wanasikiliza maneno kisha wakafanyia kazi. Rabbi, tunakuomba utujalie kwa miongoni mwa wale wanaosikiliza maneno wakayafanyia kazi. Wa sallallahu wasallam wa baraka ala rasulillah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.